Sitofahamu ya mashabiki wa Taifa Stars kama unavyoona imekuwa ni mvululu wakiwa wanagombea kuingia katika geti ambayo liko huku nyuma ya uwanja wa Uhuru. Sitofahamu ya mashabiki wengi sana ambapo tiketi imeweza kuwa kwao ni changamoto kupata. Kama unavyoona wengi wanakimbia kuweza kuingia katika lango la nyuma kabisa la uwanja wa Uhuru. Hali imekuwa sitofahamu, geti linafungwa kwa sasa hivi, watu ni wengi sana, mashabiki wa Taifa Stars wako wengi sana, wengi sana sana na sana, kama hapo unavyoona wameweza kuzuiwa wengine wasiweze kunilii. Tuko na kamkubwa hapa, kamkubwa, habari? Kwema kabisa.
Safi, mambo hivi.
Tusimame kwa hivi kidogo. Dennis, simama kwa pale tuweze kuona. Kwema.
Kwema kabisa.
Mama wasemaje?
Ba fresh kabisa.
Hii hali ya sitofahamu, mashabiki wanaonekana ni wengi, lakini wengine wanaonekana wamekosa tiketi.
Tiketi watu wanazo isipokuwa mageti changamoto. Watu wanafika kutoka saa 8, mtu anasema kutoka saa 8. Fungueni mageti watu waingie ndani, wengine kutoka mikoani mpaka sasa hivi wamefika wamesoma wima tu hivi. Hii ndio nini sasa hivi?
Wewe tiketi unayo?
Alafu na tiketi. Tiketi nayo hapa ndugu yangu. Ngoja kwa tiketi hizi hapa tiketi. Lakini tumesimama tu, umeona tiketi hizi?
Okay.
Tumesimama toka saa 8 tuko hapa. Fungueni mageti tuingie kwa kustaarabu. Sasa hivi imekuwa fujo kama hivi. Sasa imekuwa sasa nani utaratibu? Alafu baadaye wananchi wasikuja uwanjani, wanasema oh, wananchi wanataka timu ya taifa, hawapendi timu ya taifa. Ndio hivi.
Unaona changamoto ni nini hasa?
Uongozi. Sijui bado kuandaa mashindano haya sielewi. Kwa nini mko hali kama hii? Afisi uongozi sijui. Tatizo ni nini? Hadi mko hali kama hii.
Neno lako la kuweza kuambia labda kama shirikisho la mpira TFF ni lipi?
Nawaambia hivi, mechi kama hizo wafungue mapema watu waingie kwa utaratibu. Sawa eh? Ingawa utaratibu mzuri kuingia uwanjani hakuna shida. Sasa lakini sasa imekuwa fujo. Hii sasa ni kwa burudani. Hii ni burudani, hii ni starehe. Lakini tunagombana tuingie uwanjani. Kwa sio utaratibu mzuri kama huo.
Wenzio wameweza kupanga mstari, wewe bado una hamu ya kuingia uwanjani?
Nilikaa kwenye mstari kule lakini tumegombania kuingia magetini hapo, ugomvi. Kuingia getini.
Ugomvi. Hatarishi watu kuweza kuibiana.
Ndio maana yake hii ni hatari. Sasa wengine wastaarabu hawezi kuingia kugombana kama vile. Ni changamoto kama hizo maana yake. Shida.
Pole sana ndugu yangu, pole sana. Hiyo ni sitofahamu ambayo inajitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko na shabiki wa Young Africans. Tuzungumze machache. Vipi ndugu yangu?
Eh bwana, poa.
Mama unasemaje?
Namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema, niambie.
Tusimame kwa hivi kidogo. Ehe. Hali ya sitofahamu inaonekana mashabiki wengi sana wameweza kujitokeza kuja kuisapoti timu ya Taifa Stars. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kujitokeza. Mpaka sasa hivi watu hawajaingia uwanjani, mistari ni mingi, watu wengi wako nje.
Mimi nafikiri jambo la msingi ni katika maandalizi tu ya mechi yenyewe, umeelewa? Sababu ukiangalia wenzetu wote Kenya, Uganda, Tanzania katika mashindano wenzetu tayari wameshapanga miundo yao vizuri, lakini miundo mbinu vizuri, lakini hapa kwetu kilichokuja kutokea imeanzia hizi sintofahamu toka katika hamasa zetu ambazo tumezifanya, umeelewa vizuri eh? Na huko ndo kuliko kuanzia mambo haya ambayo sintofahamu. Lakini hapa leo unaona nini ambacho kimefanya mageti yasifunguliwe toka saa 5 asubuhi? Ni kitu gani yani? Sababu ni nini? Umeelewa vizuri eh? Kwa nini raia wanawaweka kule geti D kule na lile kule la upande wa Simba na la upande wa Yanga pale wanaweka kule kwa muda mrefu? Mwisho wa siku sasa hivi imefika saa 10 karibia na nusu, wanaanza kuwazungusha kuja upande huku wa jeshini, kuja kuingilia upande huu wa uhasibu, waje kuingia. Tatizo ni nini? Nini ambacho tunakitafuta? Haya ndio yanapelekea mashabiki sasa ifikie sehemu wanakuwa wanaipenda vilabu kuliko kuipenda timu yao ya taifa kwa sababu ya usumbufu ambao wanapewa. Umeelewa vizuri? Kama ni kiingilio ni pesa, basi julikane ni pesa, na kama kiingilio ni bure julikane ni bure. Lakini watu wamekata tiketi zao, lakini unawatoa kule, unawasumbua, unawaleta upande huu wa pili. Nini ambacho tunakitafuta?
Lakini mpaka sasa hivi Lakini mpaka sasa hivi una taarifa kwamba tiketi 2000 ni 8,000.
Hiyo kitu tumeshaiona. Tiketi za shilingi 2000 sio 8,000 bro. Mimi nimenunua tiketi ya shilingi 2000 kwa shilingi 12,000. Tiketi ya shilingi 10,000 inauzwa shilingi 25,000 mpaka 20. Si unanielewa? Mimi ndo yale ambayo narudi nyuma. TFF wanatakiwa wajifunze kupitia vilabu hivi vikubwa viwili, hamasa zao, namna wanavyosimamia kadi zao za N-card, namna wanavyoingia watu uwanjani, kitu gani ambacho wanakifanya. Mimi nafikiri hata nimeongea juzi Mario Ndimbo anachotakiwa kufanya sio kwamba hajui, anajua hamasa, lakini anatakiwa lazima astiki katika watu hawa wawili katika hivi vilabu vikubwa viwili. Amwangalie Ahmed Ally anavyofanya hamasa zake, amwangalie Shaban Ali Kamwe anavyofanya hamasa zake. Mwisho wa siku na TFF wenyewe wajifunze kupitia uongozi wa Simba, wajifunze kupitia uongozi wa Yanga, namna gani wanawahendo mashabiki wao, namna gani mashabiki wanaenda uwanjani kwa uhuru kwenda kushabikia timu zao. Lakini leo mzalendo wa kweli anakuja kuishabikia timu yake, mwisho wa siku anakuja kupata hadha, anatoka kule jua, tumetoka kule toka saa 5 asubuhi watu tupo, tiketi hakuna kwenye nani, tunahangaika, tunakuja kununua kwenye N-card tunapata shida. Tiketi ya shilingi 2000 inauzwa 12,000, tiketi ya 10,000 inauzwa 20,000. Nini ambacho anatufanyia TFF? Kitu ambacho hiki sio busara. Mimi kama Machirianga nawaambia tu ukweli, hawajatenda haki.
Kuwasumbua mashabiki ambao leo unawataka mashabiki waipende timu ya taifa, alafu unaanza kuwapa usumbufu. Wako kule, mara waletwe huku, mara watoke huku, wapelekwe kule, nini hii tunatafuta nini? Nini ambacho tunakihitaji?
Labda ugeni ndio unasumbua wa michuano.
Yaani labda nikwambia kitu kimoja, kama ni ugeni wa hii michuano, mbona Kenya pia ni wageni? Au sio bana? Kenya si wageni kama sisi, lakini umeona wenzetu tiketi zimeisha muda mrefu yani tiketi zao zimeisha muda mrefu. Sisi huku kwetu tumekosa hamasa. Sisi huku kwetu uzalendo ule wa kweli, kuanzia kwa viongozi wanaosimamia shirikisho la mpira, kuanzia kwa mashabiki wenyewe, wanachama wengine wote, tumekosa ule uzalendo wa kweli na timu yetu ya nini ya taifa. Lazima tuongee ukweli. Haya yanayojitokeza bro, ndo nakwambia hivi, yanayojitokeza kwa sisi tulivyo wabongo ambao hatupendi vurugu vurugu, hatupendi shida. Haya yanayotokea kesho na kesho kutwa, ukimuita mtu anakuwa haji, anajua ni usumbufu.
Lakini inaonekana mashabiki wa Tanzania wao kununua tiketi ni siku ya mechi.
Yaani hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Watu wamekosa, mimi niseme wamekosa semina za kutosha. Umeelewa vizuri? Semina za kutosha, na ndio maana nikasema wanatakiwa wajifunze kupitia hivi vilabu viwili. Kwa nini wameweza, wamefanikiwa kuwashawishi mashabiki wanafika kwenye viwanja? Umeelewa vizuri? Lazima wajifunze. Si vibaya TFF ikajifunza kupitia vilabu hivi vikubwa. Kuna ubaya gani?
Simba na Yanga.
Simba na Yanga lazima wajifunze. Kwa nini mashabiki wa Simba wanajaza uwanja wao wakija uwanjani? Uwanja huu 60,000 na, si ndio? Wanakuja wanajaza. Kwa nini mashabiki wa Yanga wakija wanajaza uwanja? Kwa sababu tayari mashabiki waishatengenezewa semina maalum ya kupenda timu zao. Na sisi natakiwa Mario Ndimbo, Alfred sio anaitwa Mario Ndimbo sijui msemaji, si ndio? Alitakiwa atengeneze semina kwa mashabiki. Vipi unaipenda timu yako, unaihendo vipi, unakuwa vipi mzalendo na nini, vitu kama hivyo, watengeneze mazingira. Mimi nimeona hata katika hamasa zao wanakwenda hapo, nilikuwepo Mwembe Yanga hapo. Mwisho wa siku jezi wanazigawa, watu wanagombania, wanazichana. Vipi? Kwa nini usitoe challenge? Bwana, mchezaji fulani cheza namba ngapi? Namba fulani. Golikipa wa timu ya taifa nani? Fulani. Mpe jezi kwa utaratibu ambao unatakiwa. Yale yaliyotokea kule ndio tutakuja kuyaona hapa uwanjani.
Neno lako la mwisho kwa shirikisho.
Neno langu la mwisho kwa shirikisho, nafikiri wajifunze kupitia vilabu hivi viwili, hamasa zao wanazifanyaje.
Neno lake la mwisho ni kwamba kwa shirikisho waweze kujifunza kupitia vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga. Bado mashabiki wa Taifa Stars bado wanamiminika katika uwanja wa Mkapa hapa, huku ni nyuma pembezoni katika upande wa kuelekea katika chuo cha CBE, nyuma ya uwanja wa Uhuru ndipo ambapo mashabiki bado wengi ambao wanapitia geti la huku. Kuna ambao wana tiketi mpaka sasa hivi ambao wameweza kununua takriban tiketi 2000 kwa shilingi 12,000, lakini zile za 10,000 zinauzwa mpaka 22 mpaka 25. Hiyo yote mashabiki wa Taifa Stars wa Tanzania wanaweza kuonyesha uzalendo, wameweza kutokea kwa wingi mkubwa sana. Leo ndo siku ya ufunguzi wa michuano ya CHAN ambayo inafanyika hapa Tanzania, Kenya na Uganda.